Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi vyetu kila wakati. Nakuja mbele zenu, nakuja mbele yako tena mpendwa msikilizaji, na kipindi kingine, mada nyingine ambayo ni mada iliyo na utata mkubwa mno, kwa sababu tutaenda kuongelea kuhusu ndoa ya mtu mweusi na mtu wa rangi nyingine, aidha wa rangi zingine. Kwa hiyo mweusi na mzungu, kwa sababu kwetu mzungu ni yule ambaye yuko tofauti na mweusi tu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hiyo ndio mada ambayo tutaenda kuiangalia, na hatutaangalia tu hivyo tu, bali tutaenda kuangalia ikiwa ni halali mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu anasemaje kuhusiana na hiyo ndoa, na Kristo pia anasemaje kuhusiana na hiyo ndoa. Na Mwenyezi Mungu anapoongea, Kristo naye anaongea hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakuonyesha ni kwamba katika kipindi hiki tutaenda kuingilia chimbuko, tuangalie kweli kweli hii ndoa ambayo, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanasema kwamba wao wanatamani kuoa wazungu. Kuna wazungu wengine labda ambao wanatamani kuolewa na watu weusi. Na je, kweli kweli ni halali mbele za Mwenyezi Mungu mweusi kumuoa mzungu? Isieleweke vibaya mpendwa msikilizaji, lakini tunaenda kuangalia ndani ya maandiko ili tuende kuangalia ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anaweza aidha anaongea zaidi sana kuhusiana na ndoa hiyo kati ya watu wawili wa rangi mbalimbali. Na hamtakiwi kusahau kwamba Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, kwa sababu unapokosa maarifa unaangamia. Na Mithali hiyo ya 25 mstari wake wa pili nasema utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Wewe ni kama vile mfalme, mpendwa msikilizaji, ni kuchunguza yale ninayoyaongea katika maandiko, ikiwa ni ya kweli aidha hapana. Na hivyo hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 Mwenyezi Mungu anasema kwamba mambo ya siri ni yake yeye Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Na kitabu cha Yeremia 33:3 nasema kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa msikilizaji unayesikiliza kipindi hiki, kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu na uongozi wake, aidha mwongozo wake Roho Mtakatifu, tuko hapa mbele zenu tena kuwapatia ufunuo mwingine ambao mlikuwa bado hamjawahi kusikia, kuujua, lakini tutaenda kuutoa kwa siku ya leo, nanyi mtaenda kuelewa kweli kweli ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anachokipenda zaidi sana kuhusiana na ndoa hizi za watu wawili ambao wana rangi tofauti. Mafundisho ya siku ya leo yatawaumiza watu wengi, lakini sikupangilia hivyo kwa sababu ni ukweli, ukweli huo unauma zaidi. Kwa hiyo muwe makini zaidi sana, na wengine wataenda kufunguliwa, wengine wataangalia na watasema kweli kweli ndivyo ilivyo. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuleta ule ukweli ambao upo, ambao ulikuwepo, ambao wazungu wamekuja kutupatia mambo mengine ambayo hayastahili hata kuelezwa mbele za watu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkuu, na ndio maana anaishi tofauti na jinsi sisi wanadamu tunavyofikiria. Anapenda kwamba ule ujinga wakati wake sasa umekwisha. Kwa hiyo tuende sasa kupata mafundisho ambayo ni halali, ambayo yeye mwenyewe anayoyapenda. Na kutokana na hicho tunaenda kuingia kwenye kitabu cha Malaki sura yake ya 2 mstari wa 7 ambayo inasema hivi: ni wajibu wa makuhani kuwafundisha watu maarifa ya kweli juu ya Mungu. Watu wawaendee kujifunza matakwa yangu kwao, kwani makuhani ni wajumbe wa Mungu wa majeshi. Katika hali yote ile ya mafundisho ulimwengu huu, mpendwa wasikilizaji, Mwenyezi Mungu aliwapatia wadhifa makuhani kwa ajili ya kwenda kuwafundisha taifa lake ukweli wake Mwenyezi Mungu. Bali tofauti ni kwamba walio wengi wakati huu wanafundisha mafundisho, lakini wao si makuhani. Makuhani walitakiwa kutoka katika nyumba ya Lawi, kati ya wale wana 12 wa Yakobo, aya 13. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kuna watu wengine, na ndio maana mafundisho yanasema, maandiko yanasema si kufundisho haikupewa kila mtu, kwa sababu kuna watu, kuna kabila ambalo limepewa kufanya hivyo. Sasa wengine wataniuliza, je, na wewe pia umo katika hilo kabila la Lawi? Hilo swali sitalijibu na siwezi nikalijibu, lakini msikilize yale ambayo Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule ambaye anaongea na kuongozwa naye Roho Mtakatifu mtamjua, na yule ambaye anakuja tu kupurupuka, si kurupuka kurupuka kuongea mambo ambayo anafikiria, mtamjua, kwa sababu kuchunguza ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi.
Kwa hiyo twende pamoja wapendwa, mtaenda kujua mambo mengi. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba katika mitandao, katika kila aina ya dini, wahubiri wamekuwa wengi, mafundisho yamezidi, wengine hawajui wasikilize nani, wamuache nani, wanachanganyikiwa, hawajui wafuate nini, waache nini. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea kuumiza watu zaidi. Na tunaposhuka kwenye mstari wa 8 wa Malaki 2 inasema, bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia ya haki. Ninyi mmegeuka mkaiacha njia ya haki. Hao wanaogeuka kuacha njia ya haki ni wakina nani? Ni nyinyi ndugu zangu, ni mimi, aza ni sisi sote watu weusi ambao tumeacha njia yake Mwenyezi Mungu. Mafundisho yenu yamewaongoza watu wengi katika kutenda mabaya. Hapa zaidi wanaongelea kuhusiana na weusi ambao ni makuhani ambao wamehasi neno la Mwenyezi Mungu, wanaanza kuwafundisha watu wengine mambo mengine ambayo yako tofauti. Ni wale makuhani ambao tayari wameshafanya nini? Wameshapewa, tuseme kama vile wamepewa rushwa, wameshabadilika, shetani ameshawaingia wao, hawafanyi tena kama jinsi mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalivyokuwa. Na hayo mambo unaweza ukayaona pia kwa wale watoto wawili wa Haruni ambao walikuwa waliwasha moto mwingine ambao uko tofauti na ule moto ambao ulikuwa ukiwashwa. Ni maneno aidha ni mafundisho mengine ambayo walileta. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wengine wanaambiwa hapa ambao ni makuhani, wanaanza kufundisha mambo mengine ambayo yako tofauti. Na hayo mambo ambayo wanafundisha waliyatoa wapi? Tunaendelea. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia ya haki. Mafundisho yenu yamewaongoza watu wengi katika kutenda mabaya. Mmelivunja agano nililofanya nanyi. Mwenyezi Mungu amefanya agano nasi, aza na makuhani. Agano lipi ambalo Mwenyezi Mungu alifanya na makuhani aza wazee wetu hapo awali? Kuna agano, unapokumbuka agano la Mwenyezi Mungu na Abrahamu ni agano. Sisi ni taifa ambalo Mwenyezi Mungu, unapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu alituahidi kwamba tumfanyie hiki, tufanye hivi, tuwe na yeye mmoja, tusiwe na miungu mingine, tusifanye mambo mengine. Hilo agano tumefanya nini? Tumehasi. Na kwa nini? Na kwa sababu ya hilo ni kitu gani ambacho kinatokea kwa wakati huu? Ndio kitabu cha Malaki 2 mstari wa 9 nasema, kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa. Kutokana na nini? Kutokana kwamba sisi tumehasi yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu alipenda sisi tuyatende, hatuyafanyi. Tumemuasi, tumekokota miungu mingine ambayo ni ya kigeni, miungu isiyojulikana hata kwa wababu zetu, hatuwajui, hawajulikani kabisa, lakini hao ndio miungu aiza Mungu ambao tumekamata kweli kweli, tumeshikilia kwamba hao ndio Mungu ambao tumekuja kupewa na wazungu na dini zingine zikaanza kuzaliwa hapo. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, mbele ya watu wote. Ni taifa gani ambalo linajulikana aidha ambalo linadharauliwa mbele ya watu wote? Tuseme tuwe katika kweli, ni watu weusi ambao wanadharauliwa na watu wote. Tunaposema watu wote, ni mataifa mengine yote tofauti na watu weusi. Mweusi hana thamani mbele ya taifa zingine. Kwa hiyo watu wote wanadharau mtu mweusi, ndio maana ndio hicho. Sio kwamba ni wale wa Palestini sijui walio pale kwamba wanadharauliwa na watu wote, hapana. Sio hivyo. Kwa sababu wale ni wa uongo. Sio nikarudilia hiyo mada, tayari imeshapita. Mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu wetu. Mungu alituumba, ambaye aliumba watu wawili ambao ni Eve, aiza mwatu na moto. Hao watu wawili hao ambao waliumbwa na Mwenyezi Mungu walikuwa weusi. Na kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliwaambia kwamba wao wanatenda wasimuache Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati watakapomuacha, aweza kumuasi na kuchukua miungu mingine, matatizo yatatokea, na ndio haya ambayo sisi watu weusi tunayapata. Tuliingia kwenye utumwa ule wa kupigwa umeisha, lakini bado wa akili wa maadili bado ungali, tunaendelea kuteswa na tunaendelea kudharauliwa na kila mtu. Magonjwa, taabu, shida, vita, njaa ndio kila kitu ambacho kinatukamata kwa wakati huu. Tatizo ni nini? Tumemwasi Mungu wa kweli, tumeenda kuchukua miungu mingine. Cha kushangaza, kila kona ya nchi, aidha ya mji, unasikia ngoma, unasikia watu wanakesha wanaomba, lakini hakuna mabadiliko tena. Jinsi wanavyoendelea kuomba na ndivyo matatizo yanavyoendelea kuongezeka. Utajiuliza, je, huyu Mungu ambaye wanaomba ni Mungu wa kweli?
Na jibu ni kwamba sio Mungu wa kweli, maana tumemwasi Mungu wetu, tumeenda kuvamia vitu vingine. Ijapo unaweza ukasikia kwamba labda Mwenyezi Mungu anasikia, lakini Mungu hayupo hapo, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo tuwe makini na tuangalie wapi tulipoangukia. Malaki 2:11 nasema, Yuda ametenda kwa hiari na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi utukufu wa Bwana haupendao, naye amemuoa binti. Sikiliza, naye amemuoa binti ya Mungu mgeni. Yote niliyoanza kuongea kuanzia mwanzo mpaka muda huu ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie kwenye gogwa aiza china kabisa ya ujumbe wa siku ya leo ambao unahusu ndoa kati ya mtu mweusi na mzungu. Mungu anasemaje? Kristo anaonaje? Ni halali? Ni vizuri? Inatakiwa? Inaweza kuwa? Aidha ni kosa, aidha ni dhambi, aidha ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Tutaenda kuyaona hapa, na ndio maana tumeanza moja kwa moja kwenye kitabu cha Malaki 2:11. Haya mambo ambayo yametokea katika Malaki 2:11 ni mambo ambayo yametokea awali, kipindi cha wazee wetu. Hawa wazee wetu pia, kwa sababu nimekuambia historia yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi. Manabii wote walikuwa ni weusi. Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na dunia hakutuma nabii mwingine ambaye ni wa rangi nyingine tofauti na mweusi. Huo ndio ukweli ambao haupingiki. Mwenyezi Mungu yuko mbele na anasikiliza, malaika wapo, Kristo yuko. Ninayoyasema ni ukweli na wanathibitisha hivyo. Nikupenda kuonyesha kwamba kuna jambo ambalo Yuda ametenda. Wanaposema ni Yuda, ni mfano wa taifa, na hilo taifa sio tu la Israeli, bali ni taifa la watu weusi, kwa sababu kuna kitendo ambacho walikitenda. Yuda alifanya kitu ambacho kisingelifanyika. Alifanya kitu gani? Yeye alichanga mbegu ya Mwenyezi Mungu ambaye ni taifa lake mwenyewe ambaye amechagua. Ameenda kuoa binti ya Mungu mgeni. Binti ya Mungu mgeni, ndivyo tulivyosoma. Sasa jiulize, huyo binti ya Mungu mgeni ni nani? Binti ya Mungu mgeni ni nani? Maana tuna Mungu mmoja. Ikiwa kuna Mungu mwingine ambaye ni mgeni, ni mgeni ametokea wapi? Atakuwa ni shetani tu, atakuwa ni ibilisi. Sasa ibilisi ana binti kweli? Ana binti kwa nini? Kwa sababu malaika zake walikuja kuzaa na wanawake weusi, na baada ya kuzaa wanawake weusi watoto wao pia wakaanza kuzalika, na wakati huo ndio kulikuwa umetisi umeanza. Maana wazungu wote nawaambia ni wametisi, kwa sababu wote wana damu kidogo ya watu weusi, kwa sababu malaika za shetani walikuja kuzaa humu duniani na wanawake weusi. Rangi zingine zikatokea, aidha rangi ya kwanza ambayo ni ya wanefili wakatokea, wakaanza kuzahana wenyewe tena, wakapatikana nani rangi zingine. Sasa wakati wanaposema kwamba Yuda alienda kuoa mwanamke wa Mungu, aidha binti ya Mungu mgeni, maana yake alienda kuoa mtu aidha mwanamke wa rangi nyingine tofauti na yake. Yaani alioa mmetisi, alioa mzungu, alioa mnefili. Na sio Yuda tu peke yake, lakini ni kupenda kuonyesha kwamba ni taifa la wana wa weusi wa Mwenyezi Mungu walienda kuchanganya. Maana maandiko yanatuambia kwamba Yuda ametenda kwa hiari na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi. Kunajisi kitu ni kitu ambacho hakistahili kufanyika, kutendeka. Ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anapopenda kitu anapenda. Ikiwa kuna kitu kingine ambacho kimekuja tofauti na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hicho kitu sio halali mbele zake Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu hayupo hapo. Na ndio maana Yuda yeye ameenda kuunajisi utakatifu wake Mwenyezi Mungu ambao ni taifa letu sisi watu weusi. Tumeenda kuzaa, tumejichanganya damu na rangi zingine, na hicho Mungu hakupenda, hakupendezwa na hapendi. Maana Mwenyezi Mungu anaposema kwamba mimi sitaki, sio kwamba amesema kwamba sitaki leo, yani tangu ulimwengu humo Mwenyezi Mungu hapendi tu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaenda polepole, mpendwa msikilizaji. Yuda alitenda kufuru ambalo Mwenyezi Mungu hakupenda. Kwa hiyo moja kwa moja napenda kutuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hapendi watu weusi kujichanganya na rangi zingine. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wengine ambao ni wale wanaoleta mafundisho wanachukulia zaidi sana taifa la wanachukulia wana wa Israeli zaidi kwamba ndio wasingelistahili kujichanga na watu wengine. Tuseme kwa mfano, kwa sababu anasema kwamba urithi wa Mwenyezi Mungu ni wa Bantu, Na wanapenda kuonyesha kwamba Wabantu wasingelizaa na watu wengine ambao ni weusi hapana, sio hivyo. Kwa sababu watu weusi wote ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewaumba na wao wanamjua Mungu wa kweli pia. Na wakati wanaposema katika maandiko kwamba wana wa Israeli, taifa la Israeli halikustahili kujichanganya kuoa wanawake wengine au waume wengine, kuolewa na wanaume wengine wasiokuwa wa Israeli, ni kupenda kuonyesha kwamba ni taifa lote la watu weusi lisingelioa hata kuolewa na watu wa rangi zingine. Hichi ndio kitu ambacho walienda kuficha, lakini hawawezi wakawaonyesha hicho. Kwa hiyo haya mambo ambayo tumeyaona ni mambo ambayo yametendeka zamani sana. Wengine watasema kwamba ya ni kipindi hicho cha wakina Malaki. Sasa wakati huu ambao tupo sisi, je, wewe kaka ambaye unapenda kabisa kuoa mzungu na we dada ambaye kweli unapendelea kuolewa na mzungu, na wewe ambaye tayari umeshaolewa, umeshakuwa na watoto, je, ni halali aidha ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kufanya hivyo? Nitawaambia kitu fulani ambapo wakati tulipokuja kutoka nyumbani kuja huku, wakati tulipokuwa tukilagana lagana kabisa kuagana na wazee, tunataka kuja huku, kuna jambo ambalo siwezi nikasahau kwa sababu ni jambo ambalo walituambia zaidi na walikuwa wananiambia na wanatuambia watu wengine vijana, wakisisitiza kwamba nendeni huko lakini msioe wazungu. Nendeni huko lakini msioe wazungu. Kwa nini? Wanajua kitu gani ambacho walikuwa wakimaanisha. Hayo mambo yalitokea. Hicho kipindi kilitokea. Hata ndani ya Biblia kama jinsi nakwambia, tunaendelea kusoma, tutaenda kuonyesha mambo ambayo yametokea ya ajabu kuhusiana na wana weusi ambao walikuwa uhamishoni kama jinsi tulivyo huku, waliooa wanawake wakarudi nao barani Afrika. Mambo ambayo yalitendeka huku kuhusiana na hao wanawake ambao walibeba huko na watoto wao, tutaenda kuyaona hapa na nyinyi mtashangaa, mtasema kumbe si vizuri. Kwa hiyo nyinyi, haya mambo ambayo nimesoma ni katika Agano la Kale. Sasa wakati huu ni namna gani? Tutaenda kuchunguza. Malaki sura yake ya 2 mstari wa 12 natuambia, Mungu na awaondolee mbali watu wanaofanya mambo hayo. Mambo gani? Kwa sababu tumeona kwamba Yuda alifanya mambo ambayo yasiyo mazuri mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu alifanya kufuru. Maana watu weusi walienda kuoa wanawake ambao ni wazungu. Kwa hiyo hapa tunaendelea kusoma kwenye mstari wa 12 nasema, Mungu na awaondolee mbali watu wanaofanya mambo hayo. Kwa hiyo yule mtu ambaye anayeoa mwanamke ambaye ni tofauti na mweusi, huyu hastahili kuwekwa aidha kuwa katika taifa la watu weusi. Anatakiwa kuwa pembeni, atolewe pembeni, hastahili kuwa pamoja kabisa na taifa la Mwenyezi Mungu. Ndivyo wanavyosema, sio kwamba nawaza sasa namna gani, tunaenda kuchunguza pamoja. Mungu na awaondolee mbali watu wanaofanya mambo hayo kutoka miongoni mwa wazawa wa Yakobo. Wanaposema wazawa wa Yakobo, sio Yakobo tu, ni wazawa wote wa mtu mweusi. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Na kama wasishiriki katika kutoa ushuhuda na kuleta tambiko mbele ya Mwenyezi Mungu wa majeshi. Kwa hiyo mweusi kuoa mzungu au rangi nyingine, kwa sababu rangi nyingine tofauti na mweusi ndio wazungu tu tunasema kwa ujumla. Wakati mweusi anapofanya kitu hicho, alitakiwa kuondolewa katika taifa lake Mwenyezi Mungu. Anaondolewa, anatolewa kabisa, kwa sababu huyo ni najisi, amefanya kufuru mbele za Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa. Sasa hata tuwaonyeshe kitu ambacho kilitokea kipindi cha Ezra, kwa sababu Ezra wote ni watu weusi kama jinsi ninavyosema kila wakati, ni historia yetu. Ezra sura yake ya 9 mstari wa 2, msikilize jinsi mambo yaliyotokea ambayo nimewaambia. Kwa sisi weusi hapo awali kipindi cha Ezra walivyoenda wakaoa wanawake weupe na wakazaa nao, mambo ambayo yalitokea ndio hayo. Ezra 9:2 nasema hivi: Wayahudi wanahoa wanawake wa kigeni. Msikilize, Wayahudi wanahoa wanawake wa kigeni, sio dhambi. Acha kwani kuonyesha hichi kitu kwanza wazi. Ikiwa utafikiri kwamba Wayahudi ni wazungu, kwamba ni vizuri, sio vizuri wazungu kuoa wana weusi, hata nikuonyeshe kitu uone kwamba kwelikweli ni watu weusi tu. Na kuchukulia tu mfano wa Musa na Abrahamu. Hawa watu wawili tu, wengine ni wengi tu sana, lakini nitakuchukulia tu mfano wao watu wawili. Musa, ikiwa kweli kweli Mwenyezi Mungu alikuwa anakataa kwamba wazungu wasioane na watu weusi, kwa mfano kusema kwamba wao wazungu ndio taifa la Mungu, Musa asingelioa Mwethiopia, kwa sababu Musa ndiye aliyeleta amri, aliyepewa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika, akaleta zile amri. Na hayo mambo hayo unaweza ukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wake wa 3 na Kifaransa ni mstari wa 2. Unaposoma hapo, wanakataza kwamba wametisi hawawezi wakaingia katika kusanyiko lake Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kweli kweli ni Musa aliyeleta hivyo vitu, tena yeye huyo huyo Musa anaenda kuoa mwanamke ambaye ni Mwethiopia, atazaa mtoto wa namna gani? Si atazaa mmetisi? Sasa huyo mtoto mmetisi, yeye Musa ambaye anajua sheria, ambaye ameleta kabisa sheria, azae mtoto mmetisi, lakini ambaye anajua kwamba huyo mtoto hawezi kuingia katika taifa la Mwenyezi Mungu. Kweli anaweza akafanya kitu kama hicho? Musa ambaye amebeba wakati ule sheria zake Mwenyezi Mungu asingelioa mwanamke kwa sababu alikuwa anamheshimu Mwenyezi Mungu, anaheshimu neno la Mwenyezi Mungu. Kuna kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba mimi nitakuweka kuwa Mungu mbele ya Farao, japokuwa hiyo historia ya Farao Misri haikutokea, lakini ni mambo ambayo yametokea kwa wakati mwingine aweza sehemu zingine. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ingekuwa kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia wazungu wasioe weusi kwa sababu wao wazungu sijui wale walio pale Palestina kwamba ndio taifa la Mwenyezi Mungu. Huyo Musa ikiwa angekuwa mzungu asingelioa mtu mweusi, kwa sababu yeye Musa ndiye aliyebeba wakati huu Torati. Aliyeleta Torati ni yeye Musa, na hiyo Torati ndio inasema hivi, wasichangane. Ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu anaposema kwamba msioane, msichangane, ni taifa la watu weusi, wasichangane, wasioe watu aza wanawake aza kuolewa na watu wengine ambao ni wa rangi tofauti na nyeusi. Hivi ndivyo ilivyo. Na ndio maana wakati alipooa huyo Mwethiopia, angalia kitu ambacho kilitokea. Miriamu dada yake na Haruni wakaanza kumteta. Oh, ameoa Mwethiopia, ameoa Mwethiopia. Sio kwamba ameoa mweusi, hapana. Kwa sababu kwa mujibu wao walipendelea kwamba Musa apate kuoa tu katika Israeli, asiende kuoa Ethiopia, kwa sababu kuna wanawake wengine ambao anaweza kaoa Israeli. Na Israeli ni barani Afrika, katikati mwa Afrika ndipo walipokuwa. Sasa wakaona hivyo wakaanza kusema kwamba oh, nini? Wakamteta. Ni kitu gani ambacho kilitokea Mariamu? Miriamu alipata ukoma kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupenda kile kitu ambacho wamefanya. Kwa sababu Musa alikuwa sahihi kuoa mweusi kwa sababu yeye ni mweusi, ijapokuwa yeye ni Mwisraeli ambaye ni mweusi pia. Mwenyezi Mungu hajakataza hicho. Mwenyezi Mungu anakataza sisi kujichanganya, na ndio maana utakuta wewe kama ni Mtanzania utapenda kuoa Mkenya na mnapendana oane bila tatizo. Wewe ni Mrundi unapenda kuoana Mnyarwanda, haina shida. Wewe ni Mkongomani unapenda kuoana na Mwethiopia, hakuna tatizo. Nyote ni mtu mmoja, ni damu moja, angalau mpendane, muelewane, basi. Hicho ndio kitu Mwenyezi Mungu hajakataza hicho. Na ndio maana utakuta wazee wetu, taifa la Israeli linachangana, liko, siwezi nikasema kwamba oh, Wabantu tu na inachangana, kwa sababu utakuta hao wakina Musa wameoa wanawake wa Ethiopia. Unapoenda nani wakina nani Abrahamu wameoa huko, sijui wakina wameoa Wagai wanawake wa Misri. Nafikiri sijui kama ni Musa tena za nani ambaye ameoa, alioa tena Ketura. Ni weusi wote walikuwa tu ni weusi, wanaoana tu, wanachanganya. Kwa hiyo taifa la Mwenyezi Mungu ambalo ni watu weusi ni mtu huyu mmoja, ametoka sehemu hii moja, na ndio maana Mwenyezi Mungu hawezi kuchukizwa kwamba mweusi ambaye anaishi sehemu fulani anaenda kuoa mweusi mwingine ambaye anaishi chini ya bara la Afrika. Haina shida, kwa sababu barani Afrika mipaka haikukuwepo, au kwa vitu vya mipaka, watu walikuwa mtu mmoja. Na ukumbuke vizuri, kabla ya mgawanyiko wa mabara lugha ilikuwa moja. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa kwanza, lugha ilikuwa hii ni moja. Na wakati watu wanapoongea lugha moja, hao watu ni watu wa moja, watu wa ukoo mmoja, watu wa taifa moja. Wasiwadanganye mweusi. Na hapo wakati walipokuwa wakiongea lugha moja, wazungu walikuwa bado hawajafika katika ulimwengu huu. Ulimwengu wote ulikuwa tu unatumia lugha moja, msemo mmoja, maneno mamoja tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tunaangalia hapa Ezra 9:2 wanasema kwamba Wayahudi wanaoa wanawake wa kigeni na kuwahoza wavulana wao pia. Hivyo mbegu takatifu ya Mwenyezi Mungu imechanganyika na watu wa mataifa mengine. Isitoshe, maofisa na wakuu ndio wa kwanza kutenda maovu hayo. Watu weusi sio mataifa. Hata kwani weke hicho kingine kitu wazi kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mtu mweusi sio taifa.
sio mataifa. Hapana. Watu weusi ni taifa la Mwenyezi Mungu tu. Mtu mweusi awe mtenda dhambi, hawe nani, yeye ni taifa la Mungu tu. Sijui kama inaeleweka. Mtu mweusi si mpagani. Wapagani ni mataifa mengine, maana wapagani ni wale watu ambao wanaabudu miungu mingine. Hii miungu ambao weusi wanaabudu sio ya weusi wenyewe, bali weusi wameenda kukopi, wameletewa, wanaanza kuabudu, lakini sio miungu yao. Wao wanaye Mungu huyu mmoja ambaye ni Mungu Baba, ambaye wamesahau wenyewe. Na ndio maana tuko hapa katika vipindi hivyo kwa ajili ya kuweka ule ukweli wazi wa asili jinsi ulivyokuwa, ili kwamba mpate kuelewa, mpate kuchukua historia yenu. Ndugu zangu weusi, popote pale mlipo, haya mambo ni mambo yenu. Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo vimetokea. Ezra 9:2 nasema Wayahudi wanaoa wanawake wa kigeni na kuwahoza wavulana wao pia. Hivyo mbegu takatifu ya Mungu, hivyo mbegu takatifu ya Mungu, hiyo mbegu takatifu ya Mungu iko wapi? Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15 mstari wa 13, ikiwa sijakosea, aidha 13 15. Wapendwa, imechanganyika na watu wa mataifa. Kuchanganyika na watu wa mataifa kwa sababu wameenda kuoa wanawake wa kigeni, na wa vijana wetu weusi walienda kuoa wazungu, wakachanganya. Tayari mbegu ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ambaye ni takatifu imeweza kuchanganya na mbegu ambayo si takatifu, ambayo imeletwa na shetani na malaika zake. Na kutokana na hivyo, hiyo hali ambayo ilitokea, Ezra alihuzunika sana. Ezra aliumia moyoni kutokana na hicho kitendo ambacho weusi walichokifanya kwenda kuoa wanawake wazungu na wanawake wazungu kuolewa hivyo hivyo, na wanawake weusi kuolewa pia na wazungu. Hicho kitu kilimsumbua sana Ezra, na sio Ezra tu peke yake. Unaposhuka tuendelea ni kusoma na tutaelewa mambo ambayo yalitokea hapo awali. Ezra 9:3. Niliposikia maneno hayo, Ezra anasema wakati aliposikia vitu ambavyo vimetendeka, nilizirarua nguo zangu na joo langu, nikazing'oa nywele zangu na ndevu zangu kwa huzuni kubwa na kuketi chini kwa hofu. Unaposikia, kwa sababu kipindi hicho kilikuwa kipindi cha Ezra ambaye alikuwa kuhani wakati huu, kuhani mkuu katika kipindi hicho. Maana katika kila kipindi Mwenyezi Mungu alikuwa akisimamisha makuhani mbalimbali. Ijapo kunaweza kuwa makuhani 4, 5, 6, lakini kutakuwa mmoja ambaye atakuwa kuhani mkuu. Kipindi cha Ezra hivyo hivyo, Yeremia hivyo hivyo, wakina Isaya hivyo hivyo. Unaweza ukasoma, utakuja kuona katika kila kipindi Mwenyezi Mungu alikuwa akimsimamisha huyu ndiye kuhani ambaye ni mkuu, ambaye atabeba, ataongoza taifa. Na wakati Ezra aliposikia mambo kama hayo, alizirarua nguo zake, maana kitu kilichotendeka ni kitu ambacho hakiwezi kikatendeka. Hakufikiria kama wanaweza wakafanya kitu kama hicho, maana ukweli, sheria, amri za Mwenyezi Mungu zote zilikuwa wazi mbele yao. Lakini kitu gani ambacho kimetokea? Wameenda kufanya jambo kama hilo. Niliposikia maelezo hayo, nilizirarua nguo zangu na joo langu, nikazing'oa nywele zangu na ndevu zangu kwa huzuni kubwa na kuketi chini kwa hofu. Ezra alihuzunika vya kutosha. Ezra alitambua amri ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 23 mstari wa 2, hii ambayo nimekuambia. Ezra alijua hivyo kwa sababu anasema kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 2 kwamba mwanaharamu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi chake cha 10 asiingie aliye wake katika mkutanyiko wa Bwana. Na katika tafsiri ya Kifaransa, Bible des Peuples, Deutéronome 23:3, le métis non plus n'entrera pas dans la communauté de Dieu, même à la 10e génération, il est exclu de la communauté de Dieu. Ndivyo nilivyokuambia kwamba haikuruhusiwa kwa sababu Ezra alijua hivyo kwamba Mwenyezi Mungu hapendi kuchanganya. Anakuambia wametisi, na wametisi ni wanani? Ni watoto hao ambao wamezaliwa kati ya rangi hizi mbili. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Sasa wamefanya kitu gani? Ezra alihuzunika. Kwa hiyo taifa la watu weusi alikutakiwa na wenda halitakiwi hadi muda huu Kujichanganya na rangi zingine isiwaumize. Na ndio maana nimesema kwamba labda itawaumiza wengine, maana kuna vijana ambao wako pale wako tu watasema wao wanapenda kuwa wazungu. Sasa ninaposema kwamba haitakiwi, sio mimi ndio nasema, lakini maandiko. Ukubali, ukatae, hautabadilisha maandiko. Ndivyo ilivyo. Tunaongea kama jinsi alivyo, na wale ambao watasikia watasikia, na wewe ambao unasema kwamba nendeni huko na vingine sisi tutaoa, haina shida, umekatazwa na nani? Ukipenda unafanya, ni uamuzi wako. Lakini sisi tunaongea yale ambayo ni ya kweli, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajui kwamba ikiwa ni kweli, aidha ni halali aidha si halali. Kwa wale wengine ambao wakiwa hawajui na walikuwa na mpango huu, wataenda kuelewa na watajiachia, na tutaenda kuwadhibitishia mambo kama haya. Kwa hiyo ni laana, ilikuwa ni kufuru, haikubaliki hadi muda huu, haikubaliki mweusi kwenda kuoa mzungu. Mungu hapendi, ni chukizo, ni kufuru zake Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo tofauti mwanamke mweusi kuolewa na mzungu, Mwenyezi Mungu hayuko hapo. Tutaenda kuonyesha zaidi. Ezra 9:4, ndipo wakanikusanyikia watu wote walio yatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli, kwa sababu ya lile kosa la watu wa uhamishoni, kosa la watu wa uhamishoni. Nami nikaketi kwa mshangao hata ilipofika wakati wa ibada ya jioni. Wapendwa, haya mambo ambayo yalitendeka ni mambo ambayo yalitendwa na watu ambao walikuwa uhamishoni, kama gisi tulivyo huku sisi weusi tuko huku. Vijana wetu wanaoa wazungu, vijana wetu wanawake wanaolewa na wazungu, ndoa zinafanyika za wazungu na weusi. Sasa ni watu ambao walikuwa uhamishoni ndio walifanya hivi, wakaleta wakizaa na watoto wote wakati wa kurudi nyumbani, kwa sababu kuna wakati ambapo watu weusi walirudi hata baada ya nani, katika kipindi cha ukoloni, kuna wengine ambao walikuwa wakipata nani, wanaponyoka wanarudia. Hivyo ilikuwa hivyo, ndivyo tulivyosoma hapa kwamba walikuwa uhamishoni. Haya mambo ambayo yanatokea kwa sababu nyumbani huu mchanganyo ulikatazwa mapema zaidi sana. Bible Parole de Vie, mkifaransa tafsiri hiyo hiyo, Ezra 9:4. Je reste ainsi jusqu'à l'heure du sacrifice du soir. Beaucoup ont peur du jugement que le Dieu d'Israël va rendre au sujet de l'infidélité des Juifs revenus d'exil. Des Juifs revenus d'exil. Ils se rassemblent autour de moi. Wale Wayahudi wote aiza wanaposema le Juif venu d'exil, aiza revenu d'exil, maana yake ni weusi waliokuwa uhamishoni wamerudi sasa Afrika. Waliotenda hayo mambo walimkusanyikia Ezra. Ilikuwa kipindi ambacho wanatakiwa sasa waingie katika ibada yao ya jioni, jinsi wanavyosema, wakamkusanyikia. Sasa Ezra kama kuhani mkuu katika kipindi hicho, niliwaambia na tumeona kwamba alichukizwa. Mtu anaporarua ndevu na nywele zake na joo kukata, amechukizwa kweli kweli, alichukizwa vya kutosha. Sasa yeye alielewa kwamba Mwenyezi Mungu amejitoa tayari kwa sababu amefanya kitu ambacho hakistahili, hivyo tayari Mwenyezi Mungu amejitenga nao. Hicho kitu alielewa hicho, ndio maana alihuzunika moyo ajabu. Sasa itakuwaje ili tena kwa Mwenyezi Mungu apate kusamehe dhambi hiyo ambayo waliitenda? Ezra 9:5-6 inasema, jioni wakati wa ibada ulipofika, niliinuka mahali hapo nilipokuwa nimekaa kwa huzuni, huku nguo zangu zimeraruka pamoja na joo. Nikapiga magoti na kumwonyesha mikono na kunyoosha mikono yangu Mwenyezi Mungu, Mungu wangu nakuomba, nikisema, Mungu wangu, naona aibu kubwa sana, naona aibu kubwa sana kukiinua kichwa changu mbele yako. Dhambi zetu zimerundikana kupita hata vichwa vyetu. Makosa yetu yanafika hata mbinguni. Hapa Ezra alianza kuombea taifa msamaha kwake Mwenyezi Mungu kutokana na kitendo ambacho wamekifanya cha kuoa wanawake wengine. Ezra 9:7. Tangu nyakati za mababu hadi sasa, sikiliza vizuri wapendwa wasikilizaji, hadi tangu nyakati za mababu zetu hadi sasa, sisi watu wako tumekukosea sana, na kwa sababu ya dhambi zetu sisi, wafalme wetu na makuhani wetu, tumetiwa mikononi mwa wafalme wa nchi za kigeni. Wafalme wa nchi za kigeni, yaani ni wanefili, yaani wafalme wa wanefili, yaani wa wazungu wa rangi zingine. Sijui kama inaeleweka. Na wamewekwa mikononi mwao namna gani? Kwa sababu waliasi Mwenyezi Mungu, wakaleta mafundisho yao. Makuhani wale ambao walikuwa tayari wameshawekwa mikononi mwao wazungu, wakaanza kufundisha vile ambavyo wazungu wamekuja kuwafundisha wao, pia wakaanza kuambia watu. Kwa hiyo, na kwa sababu ya dhambi zetu sisi, wafalme wetu na makuhani wetu, tumetiwa mikononi mwa wafalme wa nchi za kigeni, tukauawa, tukachukuliwa mateka na kunyang'anywa mali zetu. Ni wakati wa ukoloni huu, wakati wa utumwa. Unasikia gisi mambo yalivyo. Na napowaambia kwamba mafundisho aiza mambo ambayo yako ndani ya Biblia ni yenu, si mnasikia na mnayaona. Mnayaona na mnayaelewa, ndugu zangu. Ni mambo yenu. Tukauawa, tukachukuliwa mateka na kunyang'anywa mali zetu. Na hadi leo, hadi hivi leo, sikiliza vizuri, hadi hivi leo tumetiwa haya nyuso zetu kupita kiasi. Ni wakina nani ndio wamewekwa haya nyuso zao kupita kiasi? Ni sisi weusi hadi leo, sio? Sasa Ezra 9:8. Lakini sasa Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, kwa muda mfupi umetuonyesha huruma yako na kuwawezesha baadhi yetu kuponyoka kutoka utumwani na kuishi kwa usalama mahali hapa patakatifu. Badala ya utumwa, badala ya utumwa, utumwa gani? Wanani ambao wameenda katika utumwa? Si ni sisi? Badala ya utumwa umetupa furaha na maisha mapya. Tunaenda tunasoma Ezra 9:9. Huku tuacha tuishi utumwani, ingawa tulikuwa tu watumwa. Uliwafanya wafalme wa Uajemi, yani wanefili, wawe wema kwetu na kuturuhusu tuishi na kujenga nyumba yako iliyokuwa imebomoka. Ukatufanya tukae salama hapa Yuda na Yerusalemu. Kujenga hekalu hapa, wapendwa wasikilizaji, sio kujenga nyumba kama jinsi unafikiria, ni kuheshimu, yani wamewapatia heshima za miili yao na kuweka miili yao kama kuwa safi, kuwa takatifu mbele za Mwenyezi Mungu. Ndio kujenga hekalu, kwa sababu hekalu ya Mwenyezi Mungu ni mwili wa mwanadamu, ndio hekalu ya Roho Mtakatifu. Ezra 9:10. Lakini sasa Mungu wetu, tuseme nini baada ya hayo yote? Baada ya hayo yote, mambo gani ya kufanya hivi, ya kwenda kuoa wanawake wazungu na wanawake wazungu weusi kuolewa na wanaume wazungu? Tufanye nini kutokana na hayo yote? Maana tumeziasi amri zako. Ezra 9:11. Tumeziasi amri zako ulizotupa kwa njia ya watumishi wako manabii, ukisema, nchi mnayoiendea na ambayo itakuwa mali yenu ni nchi iliyo najisi yenye uchafu wa wakazi toka nchi mbalimbali kwa machukizo yao. Wameijaza unajisi tele kila mahali. Ezra 9:12. Haya mambo unaweza ukasoma hata wewe mwenyewe, lakini hii ni historia yako ambayo ilipita. Kwa hiyo msiwahoze, sikilizeni vizuri, kwa sababu nyinyi ambao mnaosema kwamba tutahoa tu, sikiliza gisi Ezra anavyosema. Kwa hiyo msiwahoze watu hao binti zenu, wala msiwaruhusu wavulana wenu kuwahoa binti zao wake na nani? Wa mataifa mengine ambao ni wazungu. Sio mimi ambaye nimekataza, nimekatazwa tangu awali. Msikubali. Ndio maana wazee wetu wakati tulipokuja huku walituita wakatuambia, vijana na fulani, hatupendi kwenda kuoa wazungu huku.
Muoe, aidha kama mnapenda kuoa, mnaweza mkatuma, mnaweza mkauliza huku hata nyumbani, tunaweza tukawatafutia wanawake, mnaweza mkaoa. Muoe watoto wenu, yani muoe wanawake ambao ni weusi. Na hata najua nyinyi weusi wenzangu ambao mko huku, wakati wanapowapigia simu, wewe umeshaoa huko? Msioe wazungu. Ujiulize kwa nini. Na wakati wanaposikia kwamba umeoa mweusi, wote wanafurahi, sema afadhali. Sijiulize kwa nini. Kwa sababu katika kitabu cha Ezra 9:12 wazee wetu walijua mapema ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikataza. Kwa hiyo msiwahoze watu hao binti zenu, wala msiwaruhusu wavulana wenu kuwahoa binti zao. Pia msishughulikie usalama au mafanikio yao. Wanani? Wanefili wa rangi zingine, msijisumbue na mafanikio yao, ili ninyi wenyewe muweze kuwa na nguvu. Muweze kuwa na nguvu na mfahidi mema ya nchi hiyo na kuwaachia watoto wenu kama urithi milele. Hapa maandiko yanatuambia kwamba ili sisi weusi tupate kuwa tena, tupate kuwa, wanasema ili ninyi wenyewe muweze kuwa na nguvu. Tusijali na mafanikio yao, tusijali na mafanikio yao na mambo wanayoyafanya na mambo wanayoyatenda, bali sisi tujielekeze, tujue yale yaliyo yetu na Mungu wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda kuambia kwamba ili sisi taifa ambalo ni la watu weusi tupate kuwa na nguvu, tunatakiwa kujitenga na mataifa mengine ambayo ni ya wazungu au ya rangi zingine, ili kuwa na nguvu, kwa sababu wakati tunapokuwa pamoja nao, na ndio maana unakuta barani Afrika hakuna kitu ambacho kinatendeka bila wao. Yaani tukipanga hata mambo, wanapenda hata kuchagua mtu fulani, lazima wao wawe nyuma, wanatuongoza, wanatuambia fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hatuwezi kuwa na nguvu. Tunatakiwa kujitenga nao ili sisi tupate kuwa na nguvu. Na weusi wengine wenzangu, wakati hata unapoanza mradi nyumbani kule, wanakuuliza ni wanani ndio wanakusapoti? Wazungu wangapi ndio wanakusapoti? Hapana, ni mimi mwenyewe ndio nimeona tu nianze mradi. Hakuna hata mzungu, hautafika mbali. Kwa sababu ya nini? Wanaona mafanikio ni lazima mzungu awe nyuma ndio watu wafanikishe. Lakini huo ni utumwa. Mweusi ameshindwa kuelewa kwamba huo uwezo wa kufanya kitu na kiwe kitu ambacho ni kikubwa, anafikiri kwamba huo uwezo hana. Inatakiwa ili yeye awe mtu lazima ainuliwe na wazungu nyuma ili apate kuonekana kwamba yeye na yeye ana nguvu. Na hichi ndio kitu ambacho maandiko yanakuambia kwamba ili wewe upate kuwa na nguvu, mweusi, jitenge na rangi zingine. Usiangalie utajiri wao, usiangalie mafanikio yao, bali wewe mwenyewe ujitenge na uangalie yale ambayo Mwenyezi Mungu anakuambia ufanye. Hapo utakuwa na nguvu na hapo utapata mafanikio. Nafikiri maandiko yako wazi kuhusiana na hiki kipindi cha ikiwa mweusi anaweza akaoa, aweza kuolewa na mzungu. Ezra 9:13. Hata baada ya hayo yote yaliyotupata kwa sababu ya maovu yetu na makosa yetu mengi, tunajua kwamba adhabu uliotupa Mungu wetu ni ndogo ikilinganishwa na makosa yetu, na umewaacha baadhi yetu hai. Kwa hiyo ni kitendo ambacho hata wengine wangemalizika, Mungu angeua, kwa sababu ni kitu ambacho walikifanya ambacho hakistahili. Ezra anasema kwamba kwanza haujatupatia hata adhabu hiyo, sio adhabu hata wengine bado tunaishi, wengine ambao wamefanya mambo ya ajabu kama hayo, angalia bado angali wanaishi. Kwa hiyo ni kufuru mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza ukafanya hivyo, ujue kwamba unafanya hicho kitu ni kufuru zake mbele zake Mwenyezi Mungu, ni kufuru. Nafikiri kwamba hii inaeleweka vizuri. Ezra 9:14 anauliza sasa, je, tuzivunje tena amri zake? Amri zako? Je, tuzivunje tena amri zako? Ezra anauliza na sisi ambao ni wa kizazi hiki, je, tuzivunje tena amri zake Mwenyezi Mungu kwa sababu wale wa mbele walizivunja na sisi tena tuzivunje? Alilia, aliomba msamaha, aliombea taifa lote msamaha, na kuna mambo ambayo waliyafanya hao watu baada ya kuombea msamaha.
Tutafika hapa baadaye. Jinsi walifanya wale ambao walikuja na wanawake na watoto wote wa metisi ambao walikuwa na walifanya kitu gani? Tutaenda kupata. Sasa Ezra anauliza kwamba je, na sisi tena tuendelee kuzivunja? Sisi ambao ni wa kipindi hiki tuzivunje tena amri za Mwenyezi Mungu? Haiwezekani, mimi siwezi nikakubali. Haiwezekani. Je, tuzivunje tena amri zako na kuoana na watu hawa watendao maovu haya? Je, unajua kwa nini Mwenyezi Mungu alikataa hivyo? Mwenyezi Mungu alikataa kwa sababu anajua kwamba mkichanganya, tukichangana sisi na hizo hatutamjua. Yaani tutamuasi Mwenyezi Mungu, tutafanya mambo ya ajabu, maana taifa zingine hazimjui Mungu, hazina Mungu wa kweli, maana Mungu sio wa kwao. Sio kwamba anafanya ubaguzi za vingine, japokuwa tunajua kwamba kweli ya Mwenyezi Mungu neno lake alichagua na vingine ambaye anatenda yale mapenzi ni hivyo. Lakini kwa ujumla tu kwanza nachukua wazungu hawamjui Mungu na Mungu sio kwao, wamekuja kwa bahati mbaya naweza nikasema. Kwa sababu sio mapenzi ya Mungu rangi zingine ziwe hapa. Msikilize vizuri, sio ubaguzi, sio nini, nasema kama gisi ilivyo. Na siongezi chumvi, ndivyo ilivyo. Je, tuzivunje tena amri zako na kuoana na watu hawa watendao maovu haya? Kwa hiyo ni swali ambalo unaulizwa. Je, unapenda tena kuvunja kitu ambacho Ezra alienda tena kuomba, akaomba msamaha, vikaisha. Na tunaposema hivi kweli kweli tunavunja, sio? Kwa sababu wengi weusi wengi wameoa na wameolewa na wazungu. Wamejaa. Sasa kitu gani ambacho nani atatuombea sasa wakati huu? Ezra 9:15. E Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli. Wanaposema Mungu wa Israeli ni Mungu wa watu weusi. Wewe ni mwenye haki na umetuacha tubaki kama tulivyo leo. Tunaungama makosa yetu mbele yako, tukijua kuwa hakuna aliye na haki yeyote ya kuja mbele yako kwa ajili ya makosa haya. Hapo Ezra anaendelea kulilia taifa na kuombea taifa kwake Mwenyezi Mungu. Ezra 10 sura ya 3. Kwa hiyo na tufanye agano na Mwenyezi Mungu na Mungu wetu. Tuachane, sikiliza vizuri, tuachane na wanawake hawa na watoto wao kwa kuwafuatana na ushauri wako na wa wageni, kumradhi, na wa wengine wanaotii amri za Mungu. Yote yatendeke kwa kufuatana na sheria. Yaani baada ya hao weusi kurudi barani Afrika na wanawake na watoto wameshazaa na wengine, Ezra alikaa chini baada ya kuomba msamaha. Ingawa aliomba msamaha, lakini hawakuruhusiwa hao watoto wanawake wawe pale, wanatakiwa kurudishwa kule ambao wametoka. Wakakaa chini wakasema, wanawake wenu ambao ni wazungu na wana wenu ambao ni wametisi, wote kamateni, rudisheni walipokuwa, hatupeni mchanganyiko hapa. Unasikia mambo ambayo ni ajabu, eh? Mambo ya ajabu ambayo yametendeka. Mambo ya ajabu si mzaha. Ezra 10 mstari wa 5. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu na makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakahapa. Yaani walifanya hivyo, waliwarudisha. Ezra 10:10. Kisha Ezra kuhani akasimama akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake wageni ambao ni wazungu wanefili, kuiongeza hatia ya Israeli, kuiongeza hatia ya Israeli, kwa sababu mbele walikuwa tayari wameshakuwa na hatia ya kwanza ambayo ilikuwa kuasi neno la Mwenyezi Mungu, wakaongeza hatia ya pili ambayo ni kwenda kuoa na kuolewa na watu wa rangi zingine. Hii ni hatia ya pili ambayo wameenda kuongeza. Ezra 10:11. Sasa tubuni dhambi zenu, kwa sababu kuoa hivyo ni dhambi, munapaswa kutubu, ni kosa mbele zake Mwenyezi Mungu, hamtakiwi kuchangana na rangi zingine. Sasa tubuni dhambi zenu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zenu, na kufanya yote yanayompendeza. Jitengeni, jitengeni na wakazi wa nchi hii na kuwaacha wake zenu wa kigeni, na kuwaacha wake zenu wa kigeni. Weusi, mnaambiwa kwamba mjitenge na muache wanawake wa kigeni, muwaache. Wanasema kwamba wale ambao wako na wanawake ambao ni wa kigeni, ambao ni wazungu, aidha wa Japani, sijui rangi zote, kwa sababu mzungu sisi ni mtu ambaye yuko tofauti na mweusi, ndio nasema achane nao.
Muachane nao. Ndivyo anavyosema hapa. Sio mimi, nasoma kitabu cha Ezra hapa, mambo ambayo yaliwatokea na kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiongea kupitia malaika zake. Ezra 10:12. Ndipo mkutano wote wakajibu wakasema kwa sauti kuu, kama ulivyosema katika habari yetu ndivyo vitupasavyo kutenda. Wote walikubaliana kusema kwamba hivyo ndivyo tutafanya. Kufanya nini? Kila mtu kuchukua mwanamke wake ambaye alikuwa tayari ameshaoa na watoto, tunarudisha. Ikiwa walikuwa sijui Australia za Marekani na nyingine, wanarudisha, alafu wanarudi, hakuna mchanganyo. Nasikia hivi ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sio wakati huu unaona weusi wanajaa, wanaanza kuoana tu na wazungu na rangi zingine, mweusi anaoa Mchina. Ushaona Mchina na mweusi wapi na wapi, ndugu zangu? Mada tunaendelea nayo. Ezra 10:16. Watu wote waliorudi kutoka uhamishoni walikubali mpango huo. Yaani wale wote ambao weusi wote waliokuwa katika nchi za kigeni ambao walirudi nyumbani walikubaliana na huu mpango. Kumrazi. Walikubaliana na huo uamuzi. Waliona kwamba ni uamuzi ambao ni mzuri. Kwa hiyo kuhani Ezra aliwachagua wanaume kati ya viongozi wa koo mbalimbali na kuyaorodhesha majina yao, na kuyaorodhesha majina yao. Hapa nimechukua tafsiri ya Kifaransa ambayo napenda kuongea kwa kitu fulani. Bible parole de vie. Mais les autres Israélites revenus d'exil approuvent ce que l'ensemble a dit. Les prêtres Esdras choisit dans chaque clan de chefs de famille et il désigne chacun par son nom, par son nom. Kwa nini nachukua hii tafsiri? Kwa sababu wanasema kwamba Ezra alichagua wakuu katika kila kabila, kila mtu kwa jina lake. Chacun par son nom. Hapana chacun par son prénom. Prénom. Yaani hapana kila mtu kwa jina lake la pili. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu weusi ni kwamba barani Afrika tangu awali tulikuwa tuna jina hili moja. Hatukuwa na majina mawili ya kwamba Imani Mchimbwa. Mambo haya hayakuwepo. Tulikuwa tuna jina hili moja. Yaani mambo ya jina la pili hayo ni mambo ambayo yamekuja na wazungu. Yaani jina la pili ni jina la wazungu, jina la mkala. Yaani ndio jina la mzungu. Yaani jina la pili lilikuwa ni la mzungu. Mzungu ndio alileta. Unaitwa Imani eh. Tuangalie unaitwa nani, familia yako inaitwa Imani Mchimbwa. Ndivyo. Hiyo jina la pili alikuwepo. Na ndio maana wanapenda kuonyesha hapa kila mtu aliandikwa kwa jina lake, sio kwa prénom. Son nom, kwa jina lake. Kwa hiyo Imani Imani tu. Sijui kama inaeleweka, kwa sababu hivi ndivyo ilivyokuwa. Wazungu ndio walileta jina la pili, walileta mpaka mtu awe na majina mawili. Na ndio maana kuna wakati unaitwa jina la kwanza, la pili wanakuwekea wewe utaitwa sijui unaitwa Jean de la Croix. Kwa sababu upoteze tu asili yako na vingine. Wao wanasema kwamba labda na hapo ndio walikuja wanaleta umimi. Mimi ni wa fulani. Kwa sababu hata wakati ulipokuja huku ilitushangaza sisi wote. Utakuta sisi watoto ambao ni watano nyumbani, kila mtu ana jina lake la pili. Kuna mimi naitwa Imani Mchimbwa, mwingine mdogo yangu anaitwa kwa mfano Biaonda Furahisha, mwingine anaitwa Emmanuel na hivyo Mchimbwa, mwingine anaitwa Ngenasi. Utakuta kila mtu ana jina lake la pili ambalo liko tofauti, lakini sisi wote ni mtu mmoja. Lakini wao wanakuambia hapana. Nyote mnatakiwa kuwa na jina la pili hili ni moja. Mchague. Sote tunaweza kuitwa Mchimbwa, Mchimbwa, Mchimbwa sisi sote. Hiyo yote ni kupenda kuweka watu sisi ndio wa fulani, ule umimi. Kwa sababu wao walifikiri kwamba mtu akiitwa tu Imani hawatajua kwamba ametokea wapi na vingine. Sisi hatuna haja hivyo. Nikiwa mweusi najulikana mimi nimetokea wapi tu. Sina haja ya kuelezwa aidha kusema sijui baba yangu anaitwa fulani na vingine. Tuko weusi. Lakini wao ndio walileta haya mambo yote, wakaanza kuweka na majina ya pili na vingine ili kuweka kwamba huyu sio huyu na huyu ni huyu, vitu kama hivyo. Na kitu ambacho mnatakiwa kukielewa pia ni kwamba hata kama kweli kweli majina yamefanyiwa hivyo, wazungu walileta haya mengine mambo ambayo ni ya ubatizo, kama jinsi nilivyowaambia. Unapobatizwa tena unapewa jina lingine. Ni kwa sababu ya kupenda Kutoa ile asili yako wanapenda kuitoa. Asili yako wanapenda waibomoe kabisa. Wanapenda kuibomoa, wanaitoa, unamalizika. Na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba katika maandiko matakatifu wazee wetu walikuwa wakipewa majina. Walikuwa wakipewa majina. Anapopewa jina lina maana. Jina hilo lina maana, linatakiwa kuwa, sijui kama labda ni mambo ambayo yalitabiriwa awali, unaitwa kama jinsi ilivyo. Kuna wengine walikuwa wakipewa majina kutokana na hali ambayo wamezaliwa nayo. Aidha kitu ambacho kilikuwepo wakati huu, watoto wanapewa majina kama hayo. Kwa hiyo majina ya watu weusi ina maana. Kila jina ambalo mweusi anapanga mtoto wake lina maana. Utofauti ni huku tuliko, sio siri. Wao wanapoenda hata kwenye filamu, sijui wanaona mtu anaitwa fulani anakuja mtoto wake kuzaliwa, na mimi ni hivyo hivyo. Akipenda jina lako, mimi kuna wengine ambao nimeshawahi kusikia wanasema, ninaposikia tu Imani inapendeza, nikizaa Mwenyezi Mungu akinisaidia nikizaa nitaita mtoto wangu Imani. Sasa unaenda kuita mtoto wako Imani, haujui kwa nini mimi nimeitwa Imani. Kwa hiyo wao wanapanga majina, hawajui ikisikilika tu vizuri masikioni tu wanaweka. Lakini sisi weusi lazima, kwa nini mtoto aitwe hivi? Kuwe kitu fulani cha kiroho ambacho kinaambatana na kiroho, aidha kitu ambacho kimeambatana na hali ya kimwili ambayo mtoto amezaliwa, mazingira ambayo amezaliwa. Hivyo ndivyo tulivyokuwa na tunavyopanga sisi majina ya watoto wetu. Na unapoangalia ndani ya Biblia ndivyo hivyo ilivyo, kwa sababu ni historia yetu, ndivyo ilivyo. Sasa Ezra 10:17, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza walikuwa wamekwisha maliza uchunguzi wao kuhusu wanaume wote waliokuwa wameoa wanawake wanefili, yani wanawake wa kigeni. Ezra 10:44, wanaume hawa wote walikuwa wameoa wanawake wa kigeni, basi wakaacha wanawake hao pamoja na watoto wao. Waliwaacha. Hawawezi kuchanganyika, ijapokuwa walienda kufanya hiyo dhambi, lakini haiwezi kaendelea. Warudishe ambapo walitoka.